Bernard Kipeto, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa.
Ndio. Oh, yeah.
Nashukuru sana.
Sawa.
Ni hatua ya kwanza, ajenda ya kwanza yalikuwa ni maandalizi ya kumpokea mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Sawa. Na
Ni ujio wangu kuambia Watanzania wote na Wanambeya wote, huyu mama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ninasema ni mzalendo wa taifa hili. Amefanya mambo makubwa kweli kweli, yaani mambo makubwa ambayo hata watu wengine hawakutarajia yatamalizika, yatafanyika. Jambo la kwanza ni kuifungua ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba mle kwenye ilani tumesema chama kimesema nini, na ndio ahadi yetu kubwa na wananchi.
Ndio. Na najua mmepita baadhi
Maeneo karibu yote Mbeya mjini, kwa kweli tunasema Mbeya mjini imeitika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, wote kwa pamoja, makabila yote, lugha zote, tuhakikishe mama huyu tunamheshimisha kwenye sanduku la kula. Mama huyu amefanya mambo makubwa mno, yaani amefanya mambo makubwa, yaani hata mtu mwingine asingeyafanya. Tumeona bwawa la Mwalimu Nyerere limeisha, barabara zinakwenda, zahanati kila kijiji Tanzania nzima. Na alichokifanya kikubwa mama huyu, yatakuwa tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi aliyotekeleza ni mikubwa sana. Sasa baada ya kuona kwamba hii miradi ni mikubwa, nitajenga kwa mfumo upi? Akafanya jambo zuri, akatoka nje, akachukua hela, na hela hizo ndio zinazojenga barabara, zinazojenga zahanati, zinazojenga shule, zinazojenga vituo vya afya. Kwa namna nyingine angesema sisi Watanzania atubane sisi wenyewe, watu wengine tungekuwa na vilaka kabisa. Lakini kwa akili ya mama huyu kubwa ya kusema jamani, niende hata nje nikachukue hela nipunguze makali ya wananchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi tuna relax, tunaenda mambo vizuri, miradi inakwenda mikubwa mikubwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumheshimu huyu mama, ya kumshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Okay.
Tunachotaka kuzingatia kuelekea Oktoba ni kulinda amani na kuhakikisha mama huyu tunamlinda kwa aina yoyote ile, na anapata kura za heshima za kutosha, kwa sababu amekuwa mzalendo wa taifa hili.
Oh, yeah.
Wa Tanzania na wanambeya kwa ujumla, na waomba kwa mikono miwili, kwa heshima kubwa na taadhima, tumuheshimishe mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, aendelee nayo. Na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kutoka Mbeya, Mheshimiwa Rais, ni kuahidi utapata kura za kutosha na za kishindo za heshima. Mwisho, wanambeya, tudumishe amani na upendo ili Mheshimiwa Rais atuletee maendeleo ya kweli. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Comrade Ayubu Bernard Kipeto, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa.